Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May aitisha uchaguzi wa mapema kujipa nafasi ya kufanikisha mchakato wa kuondoka Ulaya. Marekani yaihakikishia Japan ushirikiano thabiti dhidi ya tishio la nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Biashara haramu ya pembe za ndovu yazidi kushamiri duniani licha ya harakati za kupambana na ujangili.
Ligi ya klabu bingwa Ulaya, nani watatinga nusu fainali? Real Madrid wanakutana na Bayern huku Leicester City ikiwapokea Atletico Madrid usiku huu, marudiano ya robo fainali. Itawezekana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na waziri mkuu wa Uingereza ameitisha uchaguzi wa mapema hii leo, miaka mitatu kabla ya siku iliyopangwa kufanyika uchaguzi huo. Theresa May amesema kuwa amelazimika kuchukua hatua hii kama njia ya kurudisha uthabiti wakati nchi yake inajiandaa na kujadili namna ya kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Tangu alipoteuliwa kushikilia wadhifa huo mwaka uliopita, Bi May amekariri mara kadhaa kuwa hatoitisha uchaguzi wa mapema. Dayo Yusuf anaeleza ni vipi amebadili msimamo wake sasa.
Theresa May amelishangaza bunge la Uingereza na taifa nzima kwa kutangaza kuitisha uchaguzi wa mapema nchini humo tarehe 8 Juni. Uchaguzi huo ulikuwa unatarajiwa kufanyika mwaka 2020, lakini waziri mkuu huyo amesema kwamba kuna haja ya kuharakisha. Sababu kuu amesema ni kuleta uthabiti katika shughuli ya kujiondoa kutoka EU, Brexit, ambayo amesema kuwa amekuwa akipata hujuma nyingi kutoka kwa wapinzani wa serikali yake ya wahafidhina.
At this moment of enormous
Wakati huu ambapo ni muhimu sana kitaifa, kunatakiwa kuwe na umoja hapa Westminster, lakini badala yake kuna tofauti nyingi. Taifa limeungana pamoja, lakini wabunge wameshindwa kushikana. Wapinzani wetu wanadhani kwa kuwa uwakilishi wa serikali ni mdogo, wataweza kutuchezesha shere na kutulazimisha kubadili mtazamo wetu. Na waambia wamekosea.
They are wrong.
Waziri mkuu yeyote Uingereza anahitaji kupata idhini ya bunge kabla ya kuitisha uchaguzi wa mapema na atahitaji wingi wa thuluthi mbili ya kura. Hata hivyo, tayari upinzani wamesema kwamba wataunga mkono kura hiyo itakapowasilishwa bungeni Jumatano.
Naunga mkono wazo la kuwaachia Waingereza wenyewe wajiamulie, waweze kuipinga hii serikali na ajenda zake mbovu za kiuchumi.
The Prime Minister's announcement today.
Tangazo la waziri mkuu la leo ni matakwa ya kibinafsi na chama chake, wala hajali mahitaji ya taifa. Sasa ameona nafasi kutokana na migongano katika chama cha Labour, anataka kutumia kumaliza upinzani.
Msemaji wa rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk amesema kwamba uchaguzi huo hautabadilisha chochote katika mazungumzo ya Uingereza kujiondoa kutoka EU. Theresa May anacheza kamari hapa, japo ana imani kwamba atashinda. Siasa za Uingereza siku hizi hazitabiriki na chochote chaweza kutokea katika kampeni za wiki 6 zitakazofuata. Dayo Yusuf, BBC.
Na tuungane sasa na Ahmed Bibi kutuchambulia kwa kina kuhusu swala hili. Ahmed, karibu sana, mchambuzi wetu wa masuala ya Uingereza hapa. Theresa May alivyoingia madarakani alisema kata kata, siitishi uchaguzi, nitasubiri 2020. Kitu gani kimemfanya abadili mawazo?
Kuna sababu mbalimbali ambazo zimejitokeza, lakini kwanza alifanya makosa kwa kukubali hilo. Yeye kama mwanasiasa hakutakiwa kutoa taarifa kwamba kukubali au kukana. Hiyo ndo kawaida wanasiasa, lakini sasa hivi anataka kupata mandate, anataka kupata ile kura zaidi za Waingereza, kwamba ruhusa rasmi ya Waingereza na kuongeza idadi kubwa zaidi ya katika chama chake katika kuongoza Uingereza katika swala la kujitoa katika Umoja wa Nchi za Ulaya.
kupata ruhusa rasmi,
Lakini kuna swala lingine kisiasa. Theresa May hapa anapigana vita mbili. Ya kwanza kuiondoa Uingereza katika Umoja wa Ulaya, lakini vita ya pili ni kuifanya Uingereza ibaki ungane nchi kama nchi moja. Kwa mfano, kuna swala la Uskochi. Waskochi wataka kujitoa. Sasa Theresa May yeye kama waziri mkuu hataki kuingia katika historia kama waziri mkuu aliyosababisha Waskochi kujitoa na nchi ikavunjika.
Lakini sasa ukitizama, umesema kuna vita mbili.
Ndio.
Ana uhakika gani Kwamba atashinda uchaguzi huu kwa sababu kuna wananchi ndio watampigia kura na wanaweza kaamua kuto kumchagua,
Ndio. Kura za maoni sasa hivi zinaonyesha kwamba Conservatives au chama cha mahafidhina hawa wanaongoza kwa 20% na wanaweza kaongeza zaidi.
Lakini bado kuna wiki 6 za kampeni ambazo.
Wiki 6 zipo, lakini hakuna wenyewe wanaita credible opposition, na hakuna mtu kutoka chama cha upinzani ambaye Jeremy Corbyn hauziki. Anapendwa na wananchi lakini hauziki. Sasa mtu atakaa chini anajiuliza, je, nimpatie Jeremy Corbyn nchi au niwache na hawa? Wenyewe wanasema kwamba it's better the devil you know, bora kajua, bora jini ulijualo kuliko zimu ulijualo kuliko malaika usiyomjua.
Lakini tumeona matokeo ya kushangaza sana wakati wa kura ya kujitoa Uingereza, matokeo ambayo watu walibashiri hayakutokea.
Ndio.
Tumeona uchaguzi wa Marekani, mambo yalibadilika.
Ndio. Ndio.
Iwapo May atapoteza katika uchaguzi, kitu gani kitatokea?
Ndio. Kwa sababu katika siasa hakuna kwamba unaweza kusema kwamba kuna uhakika hili linaweza likajitokeza lisijitokeze. Lakini kwa mahesabu ya kila namna ambayo yamepigwa, Theresa May atakuja kushinda kwa kishindo kikubwa zaidi. Isipokuwa kuna swala moja, kuna katika karne ya 5 kulikuwa na mwanastrategia wa kijeshi Sun Tzu wa Kichina, aliwahi kusema kwamba jenerali mzuri anashinda vita kabla hajaingia vitani. Kwa hiyo swala hapa si kwamba umeshinda uko ndani ya vita, ushashinda kabla hujaenda vitani. Theresa May kwa jinsi ninavyoona hapa atashinda moja kwa moja, hakuna kitakachoweza kumrudisha nyuma.
Lakini gumzo kubwa litakuwa ni Brexit, kujitoa Uingereza, na Theresa May anasema anajitoa kwa nguvu, wanaita hard Brexit, kwamba inajitoa moja kwa moja, na hiyo wananchi watakuwa na wasiwasi nalo sana.
Hapana, hiyo ndo wananchi wanachokitaka, kwamba bora wakajitoa katika ile hard Brexit, na wako tayari Waingereza, wananchi ukiwauliza wanasema tuko tayari tukalipa ile katika ile talaka ikivunjika, watoe ile bilioni 60 inayotakia euro, lakini wajiondoe wapate na ile hard Brexit kwa kupata kutoka kuwa na soft Brexit.
Asante sana Ahmed Bibi, nadhani tungeweza kuongea zaidi lakini muda umetupa mkono.
Asante.
Maelezo zaidi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mchakato huo wa kujitoa Uingereza kujitoa Ulaya na uchaguzi wa Uingereza. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Fedha Duniani IMF limebashiri kuwepo na ukuaji katika uchumi wa dunia mwakani. IMF imebashiri ukuaji wa uchumi wa dunia wa hadi 3.5% mwakani. Katika tathmini yake ya mara kwa mara, shirika hilo limesema shughuli ya kuimarika kwa sekta ya biashara na viwanda iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu inawadia, lakini inaonya kuhusu maendeleo hayo ikiwemo sera hususan katika nchi zinazoendelea ambazo zinaweza kusitisha biashara za kimataifa. Serikali ya Saudi Arabia imesema inatarajia takriban wafanyakazi wa kigeni milioni 1 waishio kinyume cha sheria kuchukua fursa ya msamaha uliotolewa na kuondoka katika nchi hiyo. Ufalme huo huvutia wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati, Afrika na Asia. Wengi hufanya kazi kinyume cha sheria. Mwanaakiolojia kutoka Misri amesema wamegundua kaburi linaloelekea kuwa la miaka 3500 na kugundua kundi la maiti zilizotiwa mumiani. Maiti hizo zimepatikana zikiwa zimehifadhiwa vizuri ndani ya majeneza ya mbao yaliyopambwa pamoja na sanamu zaidi ya 1000. Inaaminika kaburi hilo lilikuwa la mtu mashuhuri aliyefanya kazi kama hakimu. Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence amekutana na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe mjini Tokyo licha ya kuongezeka kwa shinikizo linalotishia usalama kutoka Korea ya Kaskazini. Bwana Pence ameihakikishia tena Japan ushirikiano wa Washington kudhibiti dhamira ya Pyongyang kuhusu nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya nje Han Son-ryol ameiambia BBC kuwa Korea Kaskazini inaweza kufanya majaribio hata kila wiki na imeonya kuwa iko tayari kwa vita ikiwa Marekani itachukua hatua za kijeshi. Zawadi Machibya anatuarifu.
Korea Kaskazini iko mkao wa kivita siku zote. Utawala wa Kim ulioifanya nchi hii kujitenga kwa vizazi vitatu mfululizo kwa muda mrefu umekuwa ukitegemea vitisho vilivyotiwa chumvi kutoka nje ili kusimamisha utawala wake. Lakini katika siku za karibuni umeibua na kuonyesha silaha zake mpya, ukipigilia msumari vitisho vyake wenyewe kutokea ndani kwa ulimwengu. Ni kitisho ambacho utawala wa Trump unaonekana kutafuta namna mpya ya kukabiliana nacho. Kwa makamu wa rais wa Marekani kuwepo Japan kama sehemu ya ziara yake barani Asia ni kusisitiza ujumbe mmoja tu: enzi za utawala wa mbinu ya kuivumilia Korea Kaskazini sasa zimekwisha. Marekani inasimama kidete na washirika wake katika ukanda huo.
The United States will continue to work with Japan, our allies across the region, and China to bring economic and diplomatic pressure to bear until North Korea abandons its nuclear and ballistic missile programs.
Marekani itaendelea kufanya kazi na Japani, washirika wetu katika ukanda huu na China, Kuimarisha shinikizo la kiuchumi na kidiplomasia mpaka Korea Kaskazini iachane na mpango wake wa makombora ya kinyuklia, lakini mapendekezo yote ya suluhu yako mezani.
But all options are on the table.
Mwelekeo uko kwenye suluhisho la amani kwa vitisho vya Korea Kaskazini, lakini Japani inasema maneno peke yake hayatoshi.
Bila shaka hatuna budi kutafuta njia ya amani kumaliza suala hili, ingawa nadhani mazungumzo hayana maana yoyote. Ni muhimu kutumia shinikizo dhidi ya Korea Kaskazini kujihusisha na mazungumzo kwa makini.
Majibu ya kawaida kwa Korea Kaskazini katika shinikizo hili ni majigambo ya wazi, kutotii, na inasema inaweza kufanya majaribio ya makombora yake kila wiki na itajibu mashambulizi yoyote kwa silaha za nyuklia. Rais Trump anataka China kubadilisha mwelekeo wa Pyongyang. Amesema ikiwa Beijing haitachukua hatua, basi yeye atachukua, kwamba vikwazo havijafanya kazi na maamuzi yake kijeshi hayana uhuru mwingi. Korea Kaskazini inadaiwa kuwa tayari kufanya jaribio lake la sita la nyuklia na inaweza kutokea wakati wowote. Na meli ya kivita ya USS Carl Vinson inaelekea katika rasi ya Korea. Pande zote mbili kwa hiyo zinajiandaa kuonyesha nguvu zake. Swali ni kwamba upande upi utabinya jicho kwanza? Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametangaza mipango ya kuandaa uchaguzi wa mapema tarehe 8 mwezi Juni, miaka mitatu kabla ya tarehe iliyopangwa. Marekani na Japan zimekubaliana kuiwekea Korea Kaskazini vikwazo vya kiuchumi na kidiplomasia ili kuishinikiza iachane na mipango yake ya zana za nyuklia.
38. 38.
Wanaharakati dhidi ya biashara haramu ya bidhaa za wanyamapori wanaonya kwamba biashara hiyo inaendelea kustawi zaidi duniani. Ripoti iliyotolewa na mfuko wa hifadhi ya wanyamapori imesema uwindaji wa tembo na ukataji miti kiholela pamoja na uvuvi unaweka mustakabali wa maisha ya wanyama hao hatarini. Munira Hussein ana maelezo zaidi.
Mandhari ya kupendeza ambayo huwezi kuyasahau nchini Tanzania na ni kati ya maeneo muhimu zaidi duniani na ambayo yametengwa na UNESCO kwa kuwa mimea ya asili na wanyama wamo hatarini. Wanyama hapa wanatazamiwa kuwa huru, lakini karibu katika nusu ya maeneo kama haya, kulingana na shirika la kujitolea la kulinda mimea na wanyama mwitu WWF, wahalifu ni tishio kubwa. Walinzi wa mwitu wametumwa kupambana na majangili. Makundi ya wahalifu hujipatia mabilioni ya faida kutokana na biashara hii. Tembo ni kati ya wanyama walio katika hatari kubwa zaidi ya ujangili, na asilimia 40 ya tembo barani Afrika huishi katika maeneo yaliyotengwa na kulindwa, na nusu ya maeneo hayo yanashuhudia uhalifu. Maeneo haya yanafikiriwa kuwa ni salama. Sio tu yanatishwa na watu wenye bunduki, bali wakazi wengine pia huyavamia. Katika bahari kubwa duniani, maeneo kama haya yaliyolindwa na yenye viumbe vya kila aina, nusu ya yale yaliyo chini ya UNESCO yanakabiliwa na hatari. Na wanaharakati wanaeleza kwamba kama hamna hatua za kimataifa za kuyalinda maeneo haya ya thamani, basi yatakuwa ni historia tu kutokana na wahalifu wanaopora kila kitu duniani. Munira Hussein, BBC.
Na nchini Marekani, katika jimbo la Arkansas, maisha ya wafungwa wanane waliohukumiwa kifo yanazingirwa na utata. Jimbo hilo linawataka wauawe haraka iwezekanavyo kwa sababu sindano wanayotumia karibu inafikia muda wake wa mwisho kutumika. Jaji mmoja alisimamisha mauaji hayo kwa msingi kuwa dawa hiyo huenda ikawaumiza, lakini uamuzi huo umetupiliwa mbali. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Chumba hiki kitakuwa na kazi nyingi kweli katika siku zijazo. Maafisa hapa wamegundua kuwa akiba yao ya dawa wanazotumia kuua wafungwa inakaribia kufikisha muda wake wa mwisho wa kutumika mwisho wa mwezi huu. Nao wanajaribu wawezavyo kuwaua wafungwa wengi iwezekanavyo kabla ya muda huo kukwisha. Jimbo la Arkansas lilitangaza wafungwa 8 watauawa katika muda wa siku 10, akiwemo Ledell Lee ambaye alizungumza na BBC akiwa gerezani.
Sitasema nimekubali kuwa jimbo linataka kuniua kwa sababu sijakubali, wala sitawahi kubali.
Say I have come to terms with the state trying to take my life, because I have not, nor will I ever come to terms.
Lakini hata nikijaribu kupinga, sina namna ya kuwazuia kunichukua kwa lazima na kuniua.
But even if I go fight it, there's no way that I can stop them from forcibly taking me and strapping me to a gurney.
Lakini hata hivyo, maneno yangu ya mwisho daima yatakuwa mimi sina hatia.
But my dying words will always be, I am an innocent man.
This is my brother, Johnny Depp.
Haraka yao hii ya kuwaua wafungwa kwa sababu dawa karibu zinafikia muda wake wa mwisho wa kutumika imekosolewa kutoka kila sehemu ya nchi. Ujumbe wako kwa gavana au anayehusika ni upi?
How do you sleep, man?
Unalala vipi usiku? Unalala vipi?
How do you sleep?
Kumekuwa na juhudi za kisheria kupinga hatua hii, sio tu kwa sababu ya haraka walionayo, bali pia kwa sababu dawa hiyo haijafanya kazi ifaavyo katika majimbo mengine. Wakati mmoja ilichukua zaidi ya dakika 40 kumuua mfungwa mmoja.
It don't matter if they suffer a little bit, as far as I'm concerned,
Haijalishi hata wakipata dhiki, kwa sababu mke wangu aliumia zaidi.
because my wife suffered big time.
Mary, mkewe James Phillips, alishambuliwa vibaya, kabakwa, kisha kanyongwa na mfungwa kwa jina Jack Jones, mmoja wanaopangiwa kuuawa.
Najua watu wengi wamemsamehe, lakini uamuzi ni wangu kuona iwapo nitamsamehe au la.
I know a lot of people forgive me and all that kind of stuff. That's my business if I do it.
Wanaweza andamana jinsi wapendavyo, kwangu haijalishi.
So they can protest all they want. It don't matter.
Wote ambao wanapangiwa kuuawa wanazuiliwa katika gereza hili. Licha ya upinzani, maafisa hapa wanajitahidi kuhakikisha wamewaua haraka iwezekanavyo. Uhai na urefu wa maisha ya binadamu, licha ya kosa alilofanya, sasa unaamuliwa na tarehe ya muda wa mwisho wa dawa itakayotumika kuchukua maisha yake. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama ziara ya rais mpya wa CAF aliyokwenda Somalia. Peter atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za klabu bingwa Ulaya usiku huu. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter.
Ndio Real Madrid wanaopokea Bayern Munich mechi ya marudiano robo fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya usiku huu wakiwa wanaongoza 2-1 kutokana na mechi ya mkondo wa kwanza. Bayern wana mlima wa kukwea hasa kutokana na kupoteza mechi hiyo ya kwanza nyumbani, lakini meneja wao Carlo Ancelotti anaamini wanao uwezo wa kutengua matokeo hayo.
I think that for 60 minutes the game was good.
Nadhani kwa muda wa dakika 60 mchezo ulikuwa mzuri.
We have seen the game
Tumeangalia tena machi hiyo na tukaona baada ya hizo dakika 60 tuliudhibiti mchezo vizuri, na nafikiri itabidi tujitahidi kufanya hivyo dakika 90.
after for 60 minutes the game was good. We had a good control, and I think we have to be able to do this for 90 minutes, avoiding mistake.
Pia kuepuka makosa. Ili kupata ushindi hapa lazima tuimarishe mchezo, tuongeze juhudi, ujasiri na kutumia uwezo wote tulionao.
Of course, to try to win here, we have to do the perfect game with intensity, with courage, with personality, and to use all our quality.
Katika mechi nyingine usiku huu, Leicester City inawapokea Atletico Madrid, pande zote mbili zikitafuta nafasi ya kwenye nusu fainali ligi ya mabingwa wa Ulaya. Leicester City walipoteza mechi ya mkondo wa kwanza bao 1-0. Rais mpya wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad amekuwa ziarani nchini Somalia katika jitihada za kuchagiza kuimarishwa kwa mchezo huo nchini humo na kuutumia kama chombo cha kujenga amani. Soka inapendwa sana nchini Somalia, lakini imeathirika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. David Wafula ana taarifa zaidi.
Kama rais mpya wa CAF, kuna maeneo Ahmed Ahmed angetarajiwa kuzuru katika siku zake za mwanzo, lakini siyo Somalia. Nchi hii imekuwa haina serikali thabiti kwa muda mrefu na imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa karibu miongo mitatu. Bwana Ahmed yuko katika ziara ya kuhimiza mchezo unaopendwa na wengi, lakini ulioathirika kutokana na vita.
Inanipa furaha kubwa sana kufanya ziara ya kwanza katika Somalia, nchi hii yenye undugu, na ninashukuru kwa hilo.
Mojawapo ya maeneo aliyotembelea ni uwanja mkuu wa michezo mjini Mogadishu, ambao sasa ni ngome ya vikosi vya kulinda amani kutoka Umoja wa Afrika. Sehemu ya ziara yake ni kuutaka Umoja wa Afrika kuondoa vikosi hivyo katika uwanja huo kupisha nafasi ya kabumbu. Miaka kadhaa iliyopita, kundi la wanamgambo wa Kiislamu Al-Shabab lilipiga marufuku soka nchini Somalia na kuelezea kuwa kitendo kinachokiuka Uislamu na cha kishetani. Ilibidi baadhi ya vijana kucheza kwa kujificha, lakini huku wanamgambo hao wakifurushwa kutoka mji mkuu wa Mogadishu, ligi ya soka Somalia imeanza tena. Serikali ya Somalia inataka michezo ijumuishwe katika jitihada za kuijenga nchi upya kwa sababu inahusisha vijana. Bi Khadija Mohamed Dirie ni waziri wa michezo.
Na wasihi wanamichezo wetu maarufu waje Somalia kutoa mafunzo kwa vijana wetu ili waepukane kubeba bunduki na mabomu.
Rais mpya wa CAF ana changamoto nyingi, lakini ikiwa atafanikiwa kuleta uthabiti nchini Somalia kupitia soka, hii itakuwa mojawapo ya mafanikio yake makubwa. David Wafula, BBC.
Namna hayo ndio tulionayo katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi, tutasoma ujumbe wako kuhusiana na habari hiyo ya Somalia. Lakini tukitizama habari nyingine, hijab ni aina ya vazi ambalo ni maarufu sana kwa Waislamu kote duniani. Lakini kwa nchi ya China, hijab ambayo hufunika kichwa na shingo bado ni mwiko. Hii ni kwa sababu nchi hiyo haizingatii sana uhuru wa kujieleza kidini. Kuna Waislamu milioni 23 nchini humo. Ni wanawake wachache tu ndio wanathubutu kuvaa hijab. Lakini msichana mmoja wa Kiislamu anasema anataka kubadilisha hali hii na kuonesha uzuri wa kuvaa hijab hadharani.
我愿意坚持去戴头巾，坚 持我的 信仰。
Nitaendelea kuvaa hijabu yangu na kufuata imani yangu ya kidini.
我叫叶清芳，我的穆 斯林名字 叫拉曼，是的意思。
Mimi ni Shan Fen, jina langu la Kiislamu ni Rahman.
那么，作为一个穆斯 林的 这样的身 份，在中 国是一个与众不同、独特的一 个存在，也 会 受到很多的误解和偏见。
Kuwa Mwislamu kumenifanya kuwa mtu wa kipekee na sio kawaida nchini China. Watu wengi hawafahamu na hunibagua kwa sababu ya jambo hili.
我愿意去 做中国穆斯 林女 生头巾的 代言人。
Nataka kuwa kitambulisho cha wanawake wa Kichina wanaovaa hijabu kwa niaba ya wanawake wa Kiislamu.
我呢 是在青海出生，都是接受 无神论的教育。
Nimezaliwa katika jimbo la Qinghai, shuleni tukifunzwa fikra za kutofuata dini.
在我上大学之 前，我一直没有 戴起过头巾。
Nilianza kuvaa hijabu wakati nilipoanza chuo kikuu.
当时上了大 学之后，我有一个机会 去学 习，去领悟真正的这个伊斯 兰的文化。
Nilipokuwa chuoni nilipata fursa ya kujifunza zaidi dini ya Kiislamu na utamaduni wake, na hapo ndio nikaanza kuvaa hijab. Mwanzoni watu hawakunifahamu, hata nilitaka niende kupata ushauri wa kisaikolojia.
从那时刻起，就决 定戴起了头巾。其实呢，我刚刚戴起头巾，大家都会 觉得不理解，就 会找我谈话，去这个心理咨询室做一些咨询，问我说是不是有什么这个被一些什么不好的组织啊什么有这种联系。
Waliniuliza kama nimekumbwa na makundi mabaya au kuwa na uhusiano nao.
就是关于戴头巾的这个问题，就是 在找工 作的时候有一些呢会有一些困难。
Nilipata shida kupata kazi. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kusomesha Kichina katika shule ya sekondari katika mji wangu wa Qinghai.
我的第一份工 作是 回到青海做高中的 语文老师。
Shuleni hapo hawakutaka walimu wanaovaa hijab.
那么当时呢，学 校不希望就是有戴头巾的这种出现，他对这种觉得会有一些不好的引导。
Walihisi kuwa itakuwa ni ushawishi mbaya.
我在北京呢有一个自己的小的 工作室，专门做头巾的研 发设计，穆斯林服 装 的这种，我 希望把穆斯林的 服装做得更精致，能够展现穆斯林女性的优美的形象。
Nilihamia Beijing mwaka 2012. Sasa ninaongoza duka ambalo ninabuni hijab na nguo za Kiislamu. Nataka kuonyesha uzuri wa wanawake wa Kiislamu.
希 望我们 穆 斯林女 性能够自 信地走在我们的 大街上，或者是在这个社会当中从容从容地 去做 事情。
Mara nyingi huwavutia watu na hijabu yangu na mara nyingine hubaguliwa pia. Natumai wanawake wa Kiislamu watavaa hijabu zao kwa kujiamini na kwa fahari na kwa mtulivu kazini.
Namna sasa nisome ujumbe wako. Zacha Gezam anasema hatua ya rais wa CAF, anasema anaamini italeta utulivu na mshikamano. Na Kadama Jagadi Chila anasema siamini, anasema anavyofahamu wa Somali hana uhakika kama hatua hiyo itafanikiwa. Na Duncan Danshau anahisi kuwa hizo ndizo mambo ambayo anayataka katika utawala mpya katika soka. Asante sana kwa ujumbe wako. Namna hatimaye umeshawahi kusikia tamasha la maji? Lipo katika kabila moja liitwalo Dai nchini China. Hii ni shughuli ya kila mwaka hufanyika kwa siku tatu. Mbali na kusherekea kuwepo kwa maji, pia ni wakati wa kufurahia mwaka mpya, na wanasema maji husafisha uchafu wote wa mwaka uliopita. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Kesho sana wakati kama huu, jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, alamsiki.
Mwagia maji.